Acha basi usichanganye mambo. Huyu mtoto hajakosea kuja. Na wala hapa hajafukuzwa. Yuko huru kuja wakati wowote anaopenda na kurudi.
Kumbe yupo huru basi. Sawa. Ila mimi sijapenda.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Mr. John.
Gerard.
Yes bro.
Sasa tunafanyaje kuhusu na hili jambo nilokudokeza?
Kwa kifupi kila kitu ni chacha upande wako. Usimamie mpaka pale utakapoona kwamba inahitajika kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa sasa kila kitu kipo kwako bro.
Ni kweli, lakini kwa hiki kikwazo kilichojitokeza kinanipa wasiwasi sana. Na sijawahi kufanya dili kama hii ikakwama kama ilivyokwama hii. Imenipa taabu.
Anyway, wewe endelea kupambana na hilo. Kwa sasa kuna kazi ya msingi sana nahitaji kuifanya. Ikishaka sawa, nitaungana na wewe kukabiliana na hicho kikwazo.
Hebu niweke wazi rafiki yangu. Kipi hicho? Maana inaonyesha uso wako ni wa bashasha, unaonekana kuna kitu kikubwa sana ndani yako. Hebu niweke wazi bwana.
Naweza kusema kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nahisi kumpenda msichana. Ila natakiwa nifanye kazi ya ziada kumfanya awe upande wangu.
Na kwa nini ujipe kazi wakati wewe una resources zote za kutosha? Hebu twende nikusindikize bwana.
Inavyoonekana yupo kwenye serious relationship na nilikutana naye kibahati, sijui wapi kumpata.
Haya, habari za hapa?
Nzuri, shikamoo mama.
Marahaba. Hebu nielezee vizuri kilichotokea mchana ili kinikae kwa utulivu.
Mama, mbona kama vile jambo hili linaonekana kukukosesha raha? Kwani kuna nini nyuma ya ujio wa hao watu?
Hakuna kitu. Na kwanza, kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwanza haikuwa siku yako ya kurudi nyumbani leo au muda huu, na tangu nimekupigia simu unaonekana kutokuwa sawa. Sijakuzoea hivyo mamaangu.
Kwanza walikuwa wangapi? Na kwa jinsi ulivyowaona ulihisi nini? Okay, anyway. Hebu nielezee vizuri nielewe.
Walikuwa sita. Wawili ni wa hapa kijijini, ni yule bibi Kashinde na yule mlemavu wa mikono, na baba mmoja na vijana wawili wa kike na wa kiume. Mama, kwani kuna ulichokuwa unakijua kuhusiana na ujio wa hao watu?
Hapana. Na ndio maana mimi nikutaka nijue zaidi kuhusiana nao.
Mama, mbona sielewi? Au kuna kitu unanificha?
Mwenyekiti, wewe ondoa shaka. Hili jambo kwa kuwa tumezamiria kulishikia bango, hakuna kitu kingine.
Hata mimi kwa sasa nimeanza kuwa na matumaini, ingawa sasa nitapata amani kidogo pale ambapo wanakijiji watakapokuwa upande wetu.
Kwani wanakijiji wana tatizo? Kama wewe kweli umewahakikishia mbele ya milo miwili mitatu, hakuna tatizo. Labda mtu wako awe na mkono wa birika kuliondoa hili tatizo.
Mtu wangu yule nina uhakika naye asilimia nyingi sana.
Kweli?
Yaani nina uhakika naye, wala sina hata chembe kidogo ya kutokumuelewa kabisa.
Basi itakuwa vizuri kama atakuwa na uhakika kweli, shida haipo.
Habari za hapa ndugu zangu?
Ah, nzuri. Za huko?
Nzuri tu mama.
Nzuri, naona mnakula.
Karibu.
Mmechelewa.
Ehe, za huko?
Za huko ni salama kabisa. Nimejaribu kupita kila nyumba, nimeongea na wanawake wawashawishi waume zao. Kwa hiyo hapa kila kitu kimekaa sawa. Ila cha muhimu tu mkinihakikishia changu.
Ah, Minza, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, na ndio maana nikataka uwepo katika mpango huu.
Basi kama ni hivyo, kila kitu kiko sawa. Cha muhimu tu ni utekelezaji ili mambo yaende. Ila kuna kazi moja nimeibakiza. Nataka nifuatilie kiundani, nichimbue, nijue huyu jamaa aliyeamua kuwaleta watoto muda huu kuna kipi ambacho kimesababisha amekuja.
Safi sana, nashukuru sana.
Niko vizuri.
Mama.
Mzee wangu, nilikuwa sijapata muda mzuri wa kuweza kukuulizia baadhi ya vitu kutokana na mambo kuingiliana hapo katikati. Nadhani sasa sina shaka tunaweza tukalizungumzia hili.
Nataka kuongea kitu gani?
Ni kuhusiana na wale watu waliokuja kule shambani wakitaka kutwaa shamba lako. Utafanyaje endapo watakuwa na nguvu kisheria na wakalichukua lile shamba?
Hakuna mtu anayeweza kuchukua shamba langu. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Lakini mimi sioni kama kuna sababu ya wewe kuingia kwenye migogoro na watu wakati tuna uwezo mkubwa wa kuweza kubadilisha maisha yako, tukayatoa kijijini tukayapeleka mjini.
Usipoteze muda wako kunishawishi kuondoka hapa kijijini. Siondoki.
Mzee, kwa nini usinikubalie na ukanipa nafasi nikataka kufanya kile ambacho nataka kufanya badala ya kuingia kwenye migogoro?
Unapoteza muda wako bure tu wa kunishawishi. Kama huna la kuongea, bora ukae kimya.
Vipi? Umeonyesha chumba?
Ndio. Nishawaonyesha tayari.
Basi vizuri.
Habari za safari?
Nzuri kwa kweli, tunashukuru Mungu. Tumekwenda na tumerudi salama, alhamdulillah.
Vipi huyu tena, mbona mmerudi naye? Kwani imekuwaje?
Ameamua mwenyewe kurudi na isitoshe bado hapa ni kwao.
Lakini mimi nitegemea akishaondoka ndo nafasi ya sisi kuanza maisha yetu ya pekee yetu. Sasa uone kuwepo kwake hapa, mahusiano yetu yatakuwa mabovu kuliko mwanzo.
My wife, acha basi usichanganye mambo. Huyu mtoto hajakosea kuja na wala hapa hajafukuzwa. Yuko huru kuja wakati wowote anaopenda na kurudi.
Kumbe yupo huru basi. Sawa. Ila mimi sijapenda.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Basi baba Aisha, wewe si ndo mwenye maamuzi.
Yes, mwenyekiti.
Nimekupigia simu ili nikupe habari njema.
Na hizo ndizo habari nilizotarajia kuzisikia kutoka kwako. Lete maneno mwenyekiti.
Kwa kifupi, tumeifanya kazi kubwa ya kuwashawishi wanakijiji. Mpaka kwa sasa karata zote ziko upande wetu. Kwa hiyo sasa tafuta muda ili uje tumalizie jambo letu.
Una uhakika nao maneno unayosema?
Mpaka nikakupigia simu ujue nimejiridhisha katika hali zote na nina uhakika asilimia kubwa mno.
Oh, nimefurahi kusikia hivyo.
Na ngoja nipangilie ratiba yangu vizuri, zeni nitakujulisha. Sawa ndugu yangu, nashukuru sana kwa hilo.
Hivi atanielewa kweli? Maana nilivyomkatia simu nilitegemea atapiga haraka, lakini mpaka muda huu hakuna chochote kutoka kwake. Hii sio dalili nzuri. Sijui nifanye nini sasa kuhakikisha ananiamini.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is not answered. Please try again later.
Halo.
Halo mpenzi, nimekupigia simu muda inaita tu hadi inakata. Ulikuwa mbali na simu.
Sema una shida gani bwana?
Kwani kuna ubaya mimi kukupigia simu?
Wewe hujui kama kuna ubaya, sio?
Ndiyo, nataka kujua kosa langu ni nini.
Naomba nikusikilize, una shida gani?
Okay, sawa. Nahitaji kuonana na wewe muda huu.
Okay, fine. Naomba tukutane nyumbani.
Asante.
Hello my love Nandi, huwezi amini sasa hivi ulikuwa mawazoni mwangu.
Nisikilize Michael, usimchukie mtu yeyote kwa kitakachotokea, ila usikae kimya bila kunipa taarifa za kinachoendelea.
My love, usijali, nitafanya hivyo.
Nashukuru, ila nasisitiza kuwa na moyo wa subira na imani kila kitu kitakuja kuwa sawa.
Sawa, nashukuru sana.
Mama, mimi natoka mara moja.
Unatoka? Mimi nijua utakaa hapa mpaka akili yako itakapokuwa sawa sawa.
Kuna kitu kinanilazimu nitoke muda huu.
Kitu gani hiko? Wewe mbona umekuwa msiri sana siku hizi?
Hebu ngoja kwanza nikalihendo hili. Alafu baadaye nitakuja kuwajuza baadaye kitakachokuwa kimejiri kule. Naomba niwatakie jioni njema.
Huyu mbona kama ananichanganya hivi?
Itakuwa ni huyo huyo mpenzi wake kashampigia simu. Wewe unafikiri kuna mkate mgumu mbele ya chai?
Huyu mtoto simuelewi kabisa.
Hello mrembo. Usishangae, ni mimi Gerard.
Gerard, unafanya nini hapa?
Haikuwa rahisi, ila kwa sababu ulikuwa kwenye akili na moyo wangu, nilifanya kila njia kuhakikisha nafika hapa.
Baba Linda,
Naam.
hivi huyu Lydia nimemwona anapita hapa, ameelekea wapi?
Lydia. Nimemwona anatoka nje. Vipi, unamtafuta?
Hata wala mimi sina shida naye. Lakini kama ameamua kuja kukaa hapa lazima atii sheria na taratibu zilizopo hapa nyumbani. Sio awe mtu wa kuingia na kutoka na ingia na toka. Hapa sio kwake. Hiyo tabia siitaki kabisa mimi.
Hujajibu swali. Umepajuaje hapa?
Lydia, wewe ni mwanamke mzuri sana. Hakuna mwanaume yoyote mwenye nia ya dhati akashindwa kujua unapatikana wapi.
Unataka nini kwangu?
Lydia, najua unaweza kunichukulia vyovyote utakavyo, lakini huoni kwamba hii ni ishara tosha kuwa nakuhitaji na una nafasi kubwa ndani ya moyo wangu?
Naomba unisikilize na unielewe. Kilichotokea tuseme ilikuwa ni bahati mbaya tu, na ninajutia kwa kila kitu kilichotokea. Kifupi sana, mimi nina mpenzi wangu na siko tayari kumwacha na kuwa na mpenzi mwingine. Naomba uondoke na hili lisijirudie tena, na tena hili likae sawasawa akilini mwako. Sitarajii kukuona hapa kwa mara nyingine. Nafikiri umenielewa.
Sasa shangazi, mimi nimeamua kuja muda huu hapa kwa sababu nina jambo langu. Na ni wewe pekee ambaye unaweza kuniweka sawa.
Jambo gani hilo mwanangu?
Mimi nataka nibadilishe kabisa maisha ya mzee, lakini naona wazi kabisa jambo la mama limeteka sehemu kubwa sana ya fikra zake kiasi kwamba kila utakachomwambia anahisi kama unamsumbua tu.
Kwa sasa babako ndio alivyo. Hawezi kusikia jambo la mtu yoyote yule zaidi ya yeye kuelezea habari za marehemu mke wake Kaleko. Basi
Yuko sawa baba, kwa sababu kila mtu ambaye angepatwa na jambo hilo lazima angekuwa vivyo hivyo. Lakini basi angalau kila jambo lazima liwe na kadri.
Sasa hilo kwake ndio haliwezekani kabisa, sababu nimejaribu kwa kila njia ili nimrudishe katika hali yake, lakini imeshindikana. Sijui wewe unasemaje au unafikiria nini? Labda
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba lazima labda ujaribu kumshawishi tena kwa mara nyingine aondoke hapa kijijini, japo hata kwa mwezi mmoja tu, mmoja tu.
Nadhani haiwezekani kabisa, maana unavyomuona ndivyo hivyo alivyo. Unavyomuona ndivyo alivyo kabisa. Sidhani kama anaweza kukubali babako.
Vipi, mbona umebadilisha nguo? Kuna sehemu unaenda?
Mwanangu Mary, haya mambo ni magumu sana. Hata kama nikikuelezea hutanielewa. Hebu niache kwanza niende nikalimaliza hili swala peke yangu, alafu kisha nikitoka huko nitakuja kuweka mambo yote sawa.
My wife, nakumbuka zile nyaraka za lile shamba nilikupa kipindi kile uzitunze, wakati nimemaliza kutafuta hati yake na kuipata.
Nadhani zitakuwepo. Kwa nini unazitaka kwa wakati huu baada ya kupita muda mrefu sana?
Nazihitaji kwa sababu tangu awali tulishapanga kumwachia Masunga na dada yake lile shamba. Sasa nazihitaji ili kusudi niwakabidhi kabisa na hati.
Lakini si tulishawaachia jamani. Kwa nini usumbuke na hizo hati?
Nyakati zimepita na mambo yamebadilika. Nakumbuka nilipokwenda pale kijijini nimekuta kuna kiongozi mpya na alitaka kuligawa lile shamba kwa mwekezaji. Sasa ninazihitaji ili nikae nazo. Pindi nitakapowaona basi niweze kuwakabidhi na hati kabisa.
Nadhani zitakuwepo tu, maana toka umenipa nikaziweka pale sijawahi, sikumbuki kama nishawahi kuzigusa. Basi ngoja nikakuletee.
Adui mkubwa wa kesho, oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anekupa mateso, oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba, oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.